Kijiji kinachotenganishwa na daraja,
A village that is isolated with a bridge.
Kinatenganishwa, separated by a bridge.
Kijiji kinachotenganishwa na daraja.
Kijiji kinachotenganishwa na daraja. Kuna daraja huku,
There's a bridge in this side.
alafu kuna daraja, yani huku kuna kimto,
A river.
mto uko katikati,
A river is between.
ni mto ni mdogo, sio mkubwa. Kuna mto mdogo, yani unapita. Kuna kijiji cha upande huku, kuna kijiji cha upande kule.
There's a village in this side and the other side.
Yaani ni kwamba nyumbani mimi nimetoka 2010 na nimeanza kurudi nyumbani 2017. Lakini kabla hujafika nyumbani kuna kama kijiji fulani hivi ambacho ni lazima nivuke maji. Lakini kwa kuwa siko mwenyeji nyumbani, nimeondoka nikiwa mdogo na sipajui, lakini ni lazima nivuke maji.
Takuuliza kijiji kinachotenganishwa na maji,
I'm asking the village that is separated with a bridge.
kwa sababu kutoka kwenye maji yale, kutoka kwenye maji pale
Out of those water,
tunakutana na familia ya kwanza,
we meet with the first family,
tunaenda mbele,
and we go forward.
familia nyingine.
Another family,
Sasa upande ule ndio tunakutana na nyumbani kwenu.
that side,
Nyumba moja ilikuwa na unyasi, wakabadilisha wakaweka bati.
a one grassy house, and then they changed it to put a tin.
Nyingine imewekewa imezungushwa, ilikuwa imepigwa udongo na ya nyasi. Wakamaliza nyumba mbili ziko upande wa chini, upande wa juu kuna nyumba nyingine. Hii ni familia hii ilikuwa na babu na bibi, nyingine kuna mashangazi. Sasa hii nyingine ndio ilikuwa kama familia yenu mnaishi. Twende kwa mganga sasa.
Let's go to a witch doctor.
Twende kwa mganga huyo sasa. Twende kwa mganga huyo. Yesu. Aliyokuwa na kutengeneza bado uko mdogo ni nani huyo? Kwa sababu maisha yako yanatembelea vizuizi, na uzuri tuko kwenye ibada ya kuvunja vizuizi, ya kupiga hatua. Ndio maana nakuuliza huyo mganga ni nani?
Lakini nakumbuka kabla sijaondoka nyumbani 2010, babangu alikuwaga mganga. Sasa sijui kama alikuwa ananitengeneza yeye au la, sijui chochote.
Yesu anaweza, Yesu anatenda. Niko kule. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Go!
Toka.
Come on.
Toka.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Be delivered by the blood of Jesus.
Bwana Yesu, mtoe kwenye kifungo hicho mtoto huyu.
Lord Jesus, please remove her from this bondage
Umrejeshee maisha yake.
and restore to her life.
Gusa masomo yake.
Please touch her studies.
Akasome vizuri na akafanikiwe kwenye masomo kwa damu ya Yesu.
May she study well and prosper in her studies by the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Amka binti.
Wake up.
Nene Yesu aliye. Nene. So unajisikiaje sasa hivi?
How do you feel?
Usiogope, unajisikiaje?
Jisikia amani.
Nenda kafaulu mitihani yako.
Asante Baba.
Go and pass your exam.
Kila kitu kiko sawa.
Everything is okay.
Kuna vizuizi vilikuwa vinakufuatilia.
The bondage that was following you.
Now Jesus has removed them.
Amen.
Sasa Yesu ameviondoa.
So uko sawa.
You okay.